Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Jamal Islam TV, nadhani hapa mbele yenu sawa na msafara ambao tuliweza kuja leo kwa ajili ya kutazama wageni wetu ambao wametoka nje kidogo. Nadhani mbele yenu tunaona tuko na kiongozi ambaye ni kiongozi wa msafara huyu ambaye tumekuja kwa ajili yake. Kabla sijazungumza mengi, huyu ambaye tuko naye ni kiongozi wa hija wa msafara ambao ulikuwepo toka mwanzo mpaka kufikia leo, na jina maarufu tunamfahamu ni Sheikh Jamal Saleh. Tunamkaribisha kwa mara nyingine katika nchi yetu ya Burundi sawa na safari aliyokuwa ameidiriki. Karibu sana mzee.
Asante.
Naam. Kwanza naona harakati zimetokea nyingi, lakini kuna changamoto ambazo tumezipata pia. Kwa hili tunakupa pole sana sawa na changamoto ambazo zimetokea huko nyuma.
Ndiyo, tunashukuru. Changamoto ni kweli zilikuwepo. Lakini niseme kwa muda mrefu tunaongoza hija, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima tushukuru mazuri yametangulia kule nyuma kuliko kutizama sana hili limoja. Ni kweli changamoto zilikuwepo, mambo yalikuwa sio mepesi. Isitoshi masiku haya 10 tumeishi hospitali pale Addis Ababa. Hospitali inajulikana kwa jina la Kadisco General Hospital, mtaa wa Garji. Hayakuwa masiku mepesi, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kuona wagonjwa wetu wamefika nyumbani salama. Na hali si mbaya, si mbaya kivile. Tuna matarajio yetu kwa Allah kwa kuwa wamefika nyumbani, wakaona hali ya hewa ya nyumbani, wakawaona watu wa nyumbani, inaweza kuchangia kisaikolojia, wakachanganya mapema insha Allah.
Naam. Katika hawa wagonjwa ambao tulikuwa nao, na imani tulikuwa na idadi ya wagonjwa watatu bila shaka.
Wagonjwa si watatu tu, wagonjwa walikuwa ni wengi. Mimi nadhani hata katika mahujaji kama hawaonekani wanapita barabarani, watakuwa wamo ndani, wengine ni wagonjwa na wengine wanatembea na gonjwa lao. Ni ibada haikuwa nyepesi mwaka huu. Ni hivyo, lakini alhamdulillah wako sawa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kuona kwamba mmerejea salama. Bimaana hofu yetu kubwa ilikuwa ni kutokana na hali iliyoweza kujitokeza huko, lakini bimaana kama watakuwa wamerejea salama, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Hapa tumekuja kuwapokeni tukiwa na viongozi wengine mbalimbali, akiwepo kiongozi ambaye ni mufti na kadhi na wengineo mbalimbali. Hili unalizungumziaje?
Ninashukuru kwa kuwa katika msafara wote mzima toka mwanzo huko, Mheshimiwa Mufti tulikuwa naye ametusapoti sana mpaka kufikia safari, na unaona mpaka leo yupo uwanjani. Unaona Mheshimiwa kadhi yetu tulikuwa naye hata katika msafara, mengi ameyashuhudia, si mageni kwake. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, tunashukuru kwa hilo kuona alhamdulillah. Tukiwa ugenini tuna watu wanatusapoti, na tukiwa nyumbani tuna uongozi pia tuko nao pamoja.
Huu ni kiongozi wetu Sheikh Jamal Saleh, tunakushukuru sana kwa machache haya kuyapata kwa siku ya leo. Basi tungependa muendelee kufuatilia taarifa zetu kwa wengine ambao tutaweza kuwatembelea siku ya leo.